Uzuri mimi sihusiki na lineup inayopangwa, lakini mchezaji ambaye atakosekana leo ni Clement Mzize, alipata majeraha, hatakuwepo. Ambaye amerudi kwenye timu ni Boyeli. Boyeli limerudi, Tembo lipo. Kwa ni mwalimu kuchagua sasa, aanze na Dube au aanze na Tembo au aanze na wote. Maana yote anaweza, najua wachezaji wetu anaweza akaamua nianze na Dube au nianze na Boyeli au nianze na wote pale mbele, mwalimu atachagua. Kuhusu Dickson Job sijui lineup itapangwaje. Ile mechi yupo, hata ile alikuwepo, ila mwalimu alifanya rotation.
Yaani uwepo wake
Ukiangalia sasa hivi tuna mechi tatu ndani ya siku 7 hapa, si ndio?
siku 7, yes.
Kwa lazima mwalimu a protect players wake. Moja katika kitu mimi nampenda Romain Folz, ana protect team, anatengeneza team, atengenezi mtu. Ana protect team. Team maana yake nini? Team ni wachezaji wetu wote 28 ambao tuko nao. Kuhakikisha kwamba ukicheza mechi hizi mbili, I have to protect wewe usipate shida, twende kwa mwingine. Quality ipo. Quality ya timu. Yaani Yanga sasa hivi ni kama chakula cha kwenye buffet. Unaweza yani unaweza ukaruka nyama za kukaanga ukachukua nyama za roast.
Unachagua.
Wewe unapenda kula wewe? Ndio maana umekimbia wewe kula.
Anapenda michuzi, michuzi.
Ulikuwa ulishi huku eh?
Michuzi.
Utasema hapa hewani sasa. Kama umesema unalalamika sasa hivi mwili umeanza kuja. Asema kuna ile nyimbo moja inasema alhamdulillah angeniua yule.
Sema alhamdulillah, angeniua yule.
Bwana tunatania jamani, Sije mkamkatia kipande hiki mkamtumia, lakini inabidi mumsifie, amewatoa watu wengi sana.
Sawa.
Tutaendelea baadaye. Wewe utafanya mahojiano maalum kupitia hii nini?
Ava TV.
Ava maana yake nini Ava TV?
Utajua hapo.
Unakaanza kazi ya juu.
Chajo.
Tuliishia wapi? Kwa Boyeli eh?
Kisha Boyeli.
Wachezaji hawa mwalimu ana protect wote. Kwa hiyo leo anaweza kuamua aanze na Asinki, Mwamnyeto au Baka au Job. Anaweza kuamua mwalimu. Lakini ukiangalia kwa trend hiyo, ujue Baka amecheza mfululizo. Huenda Baka leo ndo kafanyaje? Akapumzika. Yaani timu imeenea. Max alicheza dabi, Max ametokea bench Angola. Lakini tumeshinda goli 3, timu inaenda vile vile. Kwa hiyo anaweza akaamua tuanze na Chikola, tuanze na Ekua, tuanze na nani, anaweza akaamua. Kitu ambacho tumekubaliana kwenye kuamua kwake, Pacome sio kwenye huo mpango.
Yeye ni pangua yeye.
Pacome ni kama shati letu la sikukuu. Yaani anatakiwa awemo. Kudadadeki. Sasa Pacome si burudani? Unajua kuna Yanga afu kuna Pacome MVP, burudani ya mpira ambayo watu wanakuja viwanjani kupata hiyo burudani. Kwa hata dakika 10 itakuwa bleach ionekane, sign ipatikane kwenye pitch.
MVP si bado tuzo mpaka Disemba.
Zungusha MVP bado siku ya kutolewa, tuzo ni ya Pacome.
Na wamesema atajulikana, Atajulikana siku ya tukio.
Disemba.
Siku ya kutoa ni Disemba. Siku ya kupokea tuzo Pacome ni Disemba. MVP, most valuable player, Professor Pacome Zouzoua atachukua tuzo yake Disemba inshallah. Alafu Disemba akichukua, Disemba 13 kuna dabi.
Ali.
Yaani Pacome atakwenda kwenye dabi ya Disemba akiwa na crown yake ya MVP.
Akiwa acha bana.
Kitaumana. Hivi sasa hivi hapa anacheza na stress, tuzo yangu ipo haipo. Ndio mnamuona hivi.
Na pengine hasira zitazidi.
Imagine kapewa ile crown au wamnyime afu akawashone Disemba.
Wao wamnyime hasira.
Akawashone tena. Kwa hiyo timu yetu imekamilika leo na tutakwenda kwenye mechi, naamini. Ujumbe wangu mimi kwa wana Yanga, na naomba mnisaidie hichi kipande mkikati, mkipandishe hichi. Unajua sasa hivi ukiangalia kwenye mijadala ya mpira, ukiangalia kwenye vijiwe mbalimbali, wanachokifanya baadhi ya wachambuzi na watu wanaozungumzia mpira ni kuwapa wanayanga shubiri kwenye chupa ya asali. Yaani chupa ni ya asali, alafu ndani wameweka shubiri. Maana yangu nini? Watu wanazungumza kuhusu Yanga na kwamba Yanga imeshakinai kupambana ligi hapa ndani. Wanaitengeneza pressure Yanga kwenye mechi za kimataifa kwamba Yanga hapa ndani sio kitu cha maana. Mshachukua kila kitu, mshafunga sio nani, hapatengenezi kwamba ni kitu cha maana. Hakuna CAF Champions League kama hakuna NBC Premier League. Wanayanga lazima waelewe message wanaosikia kwenye masikio yao. Watu wanawatengenezea tuwaamini kwamba sisi tunatakiwa tupambane pekee kwenye Champions League, alafu tuzembee hapa. Tunazembea maana gani? Tutaanza kupunguza hamasa ya kuipambania timu yetu kwenye ligi, Tutaanza kupunguza namba ya mashabiki kuja viwanjani tukiamini kwamba ligi tumeshaimudu. Ligi tunaimudu kwa sababu sisi Yanga ni wamoja. Tukianza kupungua tu, ile hamu ikapungua, tayari tumeshaangusha hii timu. Tunakwenda kwenye mechi leo, tuna kocha mpya na wasaidizi wake. Tuna wachezaji wapya. Hawa watu wanakuja kwenye timu iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo. Last season tumechukua makombe 5. Wakija kukuta uwanja hauna watu, wanaamini okay, kumbe hii timu kweli imesha relax.
Umetosheka.
Hakuna haja ya kupambana. Lakini in reality yale makombe 5 tuliyapata kwa kupambana. Kwa mimi niwaombe sana wana Yanga, mapambano yanatakiwa yaanze leo. Yanaanza kwenye kuwaombea dua wachezaji wetu, lakini namba 2 kwenye kuja kwa wingi uwanjani. Yaani ikifika saa 12 wewe anza kusogea Benjamin Mkapa. Imagine mwalimu anaingia leo, basi asikute 60,000, hata 30,000 tu watu wameshona pale ndani. Ataona yes, hapa kuna message nimepata kwamba hii timu bado ina njaa ya mafanikio. Lakini akiingia pale anacheki hivi mechi kama akina Chukuchuku, anamuona tu msemaji, anamuona tu waandishi. Anaona hii timu imesha relax, hii timu haina watu. Lakini lazima dhamira ya Yanga tuiweke kwenye mechi. Leo mechi ni muhimu sana kwa maana ya kupeleka message yetu kwa timu. Mimi kwa mfano nitawaambia ukweli, mimi nimefurahi sana sana maoni ya watu walikuwa wanatoa kuhusu Romain Folz. Yale maoni sisi Yanga hayatubomoi. Kalagabao wale hawaelewi kitu. Maoni yale yanatujenga.
Mnachukua kumbe.
Imagine unakwenda away, unashinda goli 3, unawasha simu watu wanakwambia hujacheza vizuri. Hivi kocha atalala? Hawezi kulala.
Hawezi kulala.
Lakini unakwenda away unashinda goli 1, alafu unarudi unapokelewa kifalme. Una relax. Lakini kocha wetu ameona, mimi namwambia ameona maoni yote, na ni kweli ameona kila maoni yaliokuwa yanaandikwa. Tanzania mimi nawakubali sana. Walikwenda Google Translation kule. Mtu kaandika dukuduku lake la Kiswahili, akalitranslate kwa Kizungu, alafu akazama DM kwa kocha.
Ah,
Akamwandikia. Alivyoona hajajibiwa, akaandika chini ya Kiswahili pale. Wewe jifanye kiburi, si kwamba usisome. Tuko Angola kwenye gari, kocha ananionyesha. Nikamwambia kocha, this is Young African Sports Club. Demand ya Yanga kwenye mafanikio ipo juu kila siku. Hautakiwi kulala. Hapa ni kazi muda wote. Ingekuwa timu ndogo ndogo hizi, maana ananiambia tumecheza away, tumeshinda goli 3. Timu nyingine zimecheza away goli 1-1. Why? Kaambia hiyo ndo Yanga. Yanga haijifananishi na timu ndogo. Yanga ndio kipimo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Watu wote wanajifunza kuhusu mpira wakiitazama Yanga. Kwa hiyo you have to deliver 100%. Hakuna kulala. Ndio maana mimi sijaingilia ule mjadala. Kimya, nimenyuti. Kocha huyu ni sitetei chochote kwa sababu kocha anatakiwa afeel kwamba anafanya kazi klabu kubwa.
hujatetea pia Ali.